Ya leo ni short and inagonga tu mahali inatakana igonge tu.
Twende nayo.
Haina mambo mengi hii, haina mambo mengi.
Ni short na inagonga mahali inafaa igonge.
Inagonga tu mahali inafaa igonge. Mimi manake ilinigonga.
Ah?
Ilinigonga tu mahali, ilinitwaga tap, nikasema ah, by the way.
Ilikutwanga. Sawa.
Akasema okay.
Twende nayo.
Akasema bwana mmoja pale katika mtandao wake wa Instagram akiwa anatafakari pale kwamba yeye alikuwa ameomba sana kuhusiana na mwaka wa 2020. Amefunga, ni mchungaji fulani.
Okay.
Mchungaji fulani kutoka kule Asia.
Oh.
Kutoka Asia kule.
Patel.
Napenda kusikiza sikiza wachungaji kutoka maeneo tofauti tofauti na wenye inspirational, wako inspirational yani. Akasema huu mwaka alikuwa ameupangia sana. Kumbuka nimesema ni mchungaji.
Mchungaji.
Kumbuka nimesema ni nani?
Kumaanisha tukivuka mwaka, alisema huu ndio mwaka wangu.
Ni mchungaji. Oh yes. Hata ilikuwa katika sermon series yake ya kwanza mwaka kwamba 2020 is the year of the Lord.
Kwanza mwaka. Ndio mwaka yangu.
This is the year. So ikawa ni kufunga na kuomba na
Na kufunga na kuomba na kufunga na kuomba.
Alafu kanisa lake likafungwa.
Ngoja.
Ilikuwa ni mwaka wa na kuomba na kufunga na kuomba.
Kufunga na kuomba. Na kuomba. Lakini kanisa lake likafungwa.
Alafu kanisa lake likafungwa. Na makanisa mengine yote kwa sababu ya COVID-19. All right?
Aha.
So baada ya haya yote kufanyika, akaja akawa anasema pale kwamba nilipodhani kwamba 2020 ndio mwaka wangu, kumbe aliongea kwa Kiingereza, wacha niongee kwa Kiingereza, maana Kiswahili nitawakoroga.
Ipige inyoroshe.
Alisema I thought 2020 would be the year I get everything I want. Now I know 2020 is the year I appreciate everything I have.
Wewe.
Alisema mwenyewe kwa maneno yake, nilidhani 2020 itakuwa mwaka ambapo nitapokea kila kitu ninachotaka.
Very nice. Kupata, kupokea, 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 kupokea.
Kumbe 2020 ni mwaka ambao nitashukuru kwa kila kitu nilicho nacho.
By the way.
Nilidhani utakuwa mwaka ambao nitapokea kila kitu ninachotaka. Kumbe 2020 ni mwaka ambao nitashukuru kwa kila kitu nilicho nacho. Kumbe Mungu alikuwa anataka kukupatia time pia ushukuru.
Ushukuru, by the way.
Sometimes by the way,
Atushukuru.
wewe lakini, you know,
Mara ya mwisho yako makina kushukuru.
yes. Just to be grateful.
2020 by the way ni mwaka ya kushukuru.
Mungu ametuweka bench. Tulieni mshukuru.
Relax.
Relaxini mshukuru kwa yale ambayo nimewabariki nayo.
Relax.
So far.
Si kila wakati nipe, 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 nipe.
Tutaishi. Huu ni mwaka wa kusema usa. Kila mtu tulia.
Usa. Yeah. Relax.
Relax. Na mshukuru.
Sit back and thank me.
Yes. Thank me.
Ikawa karibu nikunyang'anye. Sit down.
You understand?
Inanifurahisha.
Relax and be thankful.
Even kwa maisha peke yake wengi wameenda na corona.
Yes. Oh yes. We uko tu. Wataka, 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 wataka. Unapata kazi, unataka promotion. Unataka promotion, unataka nyongeza mshahara. Unataka kupata nyongeza mshahara, unataka kununua gari. Unapata gari, unataka kujenga nyumba. Umejenga nyumba, unataka Mungu akasema stop. Esh.
Bwana nishukuru kwanza.
Ni nini nyinyi?
Wewe ni nini wewe?
Ni nini? Ni nini?
Kwani iko nini?
Huyu mchungaji alinipunga sana. Alinifurahisha sana.
Hii imenifurahisha sana.
Alinifurahisha sana.